Bana, mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu bomba kabisa inayokuletea vitu motomoto, na leo tupo mtaani hapa jijini Dodoma kuongea na mashabiki kadha wa kadha kuelekea michezo iliyopo mbele ya mashindano ya Kafu. Mchezo wa kwanza utakuwa ni Simba dhidi ya De Agosto Benjamin Mkapa, huku mchezo wa pili ukiwa ni wa Azam FC, na mchezo wa mwisho kabisa ambao unasubiriwa kwa hamu ni Yanga kama wataweza kupindua meza huko nchini Sudani dhidi ya Al Hilal. Endelea kuwa nasi na tunaenda mtaani kuongea na baadhi ya mashabiki.
Mimi kwa jina naitwa Josia Daniel Njilimwe, ni mnyama halisi, na leo tuna kazi yetu maalumu ambayo tunataka tuifanye leo. Leo tunataka kumuua mtu na kusonga mbele kwenye makundi. Kwanza hapo niishie hapo.
Mliweza kupata goli tatu mkiwa ugenini, leo wanawafuata nyumbani, huoni kwamba na wao wanaweza kapindua meza?
Hakuna kitu kama hicho, si historia ya mwaka jana iweze ikatokea kwa leo. Leo hii mtu anakufa bao 4 bila kwa Mkapa, tunachinja mnyama.
Unadhani ni mchezaji gani ambaye anakupa hamasa ya kwamba leo mnachinja?
Tunachinja baba, kuna Chama pale, Chama anafanya hivi, yani akifanya hivi lazima mtu alambe mchanga baba. Wow. Mimi nakwambia hivi, yani leo ni siku ya kwenda mbele. Sisi haturudi nyuma, sio wenzetu hao ambao wananusa tu halafu wanarudi nyuma kukaa wanaingia matopeni. Sisi ndo Simba baba. Simba ile ina juu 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 juu, hashuki.
Lakini hata hao wenzenu unaowazungumzia watacheza hapo baadaye, wapo Sudani na wao wameenda kwa nia moja ya kupindua meza.
Mimi tu niseme kule wameenda tu kukamilisha ratiba, lakini hakuna kitu chochote. Kama umeshindwa kutumia uwanja wako wa nyumbani, utaenda ugenini kufanya nini pale? Hakuna kitu chochote. Wao warudi waje wapambane hapa na watoto wadogo hapa, waache wazee waende mbele huko.
Kuna baadhi ya wanasimba bado wana pressure sana kwamba Simba mwaka jana aliweza kupata matokeo ugenini na nyumbani akaja akatolewa. Labda unawaambia nini wanasimba ambao bado wana pressure?
Wana Simba, toeni pressure. Sasa hivi kikosi kipo vizuri baba, yupo mtoto Sako pale anachanua baba, akimpa hivi kuna mtoto anaitwa nini Kibu, au kuna yule mzee wa saluti Bosi Sifili anapa pa! Watu wanacheka huko, nyavu zinatikisika baba. Au kuna yule mtoto anaitwa Agasti Okla mzee, watu wanasikia wanataka waingie na pikipiki, sijui Masudi Juma anataka aingie na pikipiki kumkimbiza mzee Agastini, lakini aende akatengeneze sheli uwanjani, maana kila dakika 6 atakuwa anajaza mafuta kwenye pikipiki yake.
Simba watu wengi wameonekana kuipa nafasi ya kuondoka na ushindi kwa mechi ya leo. Nipo na shabiki mwingine naye hapa anataka anieleze ni kipi ambacho kinawapa jeuri Simba ambao wanaenda kucheza hapo baadaye. Yeye ajitambulishe na tueleze nini matarajio yake katika mchezo huu wa leo.
Mimi naitwa Michael Mdube. Kwa upande wa Simba, mimi ni mshabiki wa Simba damu. Simba ni mnyama. Mtu achomoki uwanja kwa Mkapa pale. Ni ushindi upo. Zaidi ya goli 2 au 3.
Naitwa Mama Skada. Niko madukani hapa ndo ninapopatikana. Mimi mshabiki wa Yanga, yani damu, Yanga damu. Upo.
Okay. Wapinzani wako, watani wako wa jadi Simba wapo uwanjani. Labda una lipi la kuambia katika siku ya leo?
Simba wakishinda hii mechi leo wana halali tu, kwa sababu kwanza timu yenyewe walokutana nayo mbovu. Sawa? Yaani timu ile mbovu. Hata tungekutana na Yanga na ile timu lazima tungepiga nyingi, tena sio tatu. Kwa hiyo wana haki tu ya kujidai kwa sababu timu walokutana nayo ni mbovu, ila sisi tulikutana na timu kubwa ina uwezo wa kupindua matokeo. Leo tunayo na uhakika upo.
Ni kipi ambacho kinakupa jeuri kwamba Simba wamekutana na timu ndogo na nyinyi mmekutana na timu kubwa na mnaenda kupindua matokeo?
Akianza Aziz Ki, Faisal kama kawaida, Mayele tuteteme, Morrison sijui nani yule pale pembeni hapo fresh.
Sababu Simba tuna maandalizi ya kutosha. Simba ni timu kubwa. Hao Agosto wenyewe wanakuja hapa Tanzania, kwanza wanaihofia timu, wanahofia ukubwa wa timu ya Simba Sport Club.
Unadhani ukubwa wa Simba umeanzia wapi na umeishia wapi? Kwa nini tunasema Simba ni timu kubwa na De Agosto tunaona kama ni wadogo?
Agosto sio wadogo, ni timu kubwa, lakini Simba ni timu kubwa hasa kwa kipindi hiki cha miaka 5. Simba imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye mashindano makubwa. Ukiacha na ligi tumechukua mara 4 mfululizo, vikombe vidogo vya FA. Mwaka jana ndo watani wetu wamechukua kombe la ligi kuu, lakini Simba kama Simba ni moja kati ya timu kubwa sana Tanzania. Na timu yoyote inayocheza na Simba wanaiheshimu sana timu ya Simba.
Lakini baadhi ya kitu ambacho kinaleta wasiwasi kwa mashabiki wa Simba ni kwamba mwaka jana Simba alianza kupata matokeo ugenini, lakini alipokuja nyumbani meza ikapinduliwa na akatolewa kwenye mashindano.
Mpira ni sehemu ya makosa. Tulikosea kidogo na tumesharekebisha. Mfano halisi tumewafuata wana, tumewapiga. Wale Bata Bless wa Malawi tumewapiga nje ndani, tumewapiga mbili, tumewapiga mbili. Tumekuja tumewafuata wa Angola, tumewapiga tatu. Sasa wewe unafikiri leo inakuwaje? Yaani kwa urahisi tu kama unavyofikiria wewe inakuwaje? Mimi hapa naanza na watu muhimu pale. Nipo na Okra, niko na Chama, niko na Mkude. Na mwachaje huyu jamaa? Kwa vyovyote yani lazima afe mapema tu. Mapema huyu mtu anakufa yani mapema. Hapo nimeacha yule wa hivi. Yule mwamba wa hivi. Hawa jamaa wanakufa mapema tu. Yaani mimi hapa sinunui maji, sinunui kinywaji chochote. Najua hawa hapa mswaki tu. Nishaweka dawa na sikutua tu.
Mimi bwana, kwa kweli mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Timu ya Simba ni timu kubwa sana. Ni kila mtu anajua. Nina imani kabisa Simba inashinda.
Lakini mwaka jana Simba walilia kwa Mkapa na wakatolewa kwenye mashindano. Haikupi pressure hii?
Mimi kwa kweli nipe pressure. Mwaka huu tuko vizuri. Tuko vizuri, tumejipanga. Wachezaji unaona wachezaji walivyo bwana. Bwana kila kitu kinaonekana wazi kabisa.
Unadhani utofauti wa mwaka jana wa kikosi cha Simba na mwaka huu ni upi?
Kwa mwaka huu kwa kweli tumejipanga. Tumejipanga vizuri, tuko vizuri. Tuko vizuri. Na tunahakikisha tunagombania ubingwa wa Afrika.
Unawaambia nini kwa ujumla mashabiki wa Simba katika mechi ya baadaye?
Mechi ya baadaye na hakika kabisa nawaambia wana Simba tunashinda tena goli 2 bila. Hakuna kutuzuia pale uwanja wa Mkapa pale, hakuna kutuzuia.
Lakini nje na Simba kucheza, majirani wapo hapo pembeni nao wanajishughulisha kupindua meza. Labda ili
Bwana wewe uko umeshinda nyumbani kwako bwana, usitegemee ukaenda kule nje ukaenda kunini. Sawa sawa na Yanga, sawa sawa na mwanamke kabisa ambaye kama mtu anakuja kuchukulia mke wako nyumbani kwako unakubali aondoke. Kwa kweli wewe na wewe hamna kitu pale, hamna kitu.
Bwana, mimi naitwa Sosi, niko Ihumu hapa. Mimi ni mshabiki damu wa Simba, natarajia leo ushindi mkubwa kwa Simba. Naamini hii game tunakwenda kushinda leo.
Kama ambavyo Simba aliweza kupata goli 3, inasemekana kwamba hata hawa jamaa wanaweza kupata goli 4. Ili unaliwekaje?
Hayo ni maneno tu, kwa sababu kila mtu anacheza mpira na kila mtu anatarajia ashinde mechi yake. Hivyo ndio ambao tunajua sisi kama mashabiki wa Simba. Si wenyewe tumejipanga na kama walivyojipanga wao. Kwa hiyo sisi tunatarajia pointi 3 nyingine, hivyo tu.
Ya, kwa majina naitwa Selector Mashine, wenzako mtaani wanaita mashine ya kazi. Ina maana nimejasho mfeza feza luwata bitetuma tafaka chini za mtawi uzindatu baibi. Ninapozungumzia kuhusu game ya Simba na Di Agosti. Ukizungumza Di Agosto manake Agosto ni mwezi wa 10 ndugu yangu. Sawa, mechi inaenda kuchezwa saa 10. Nadhani kama una dali basi utakuwa na kumbukumbu, hata bibi zako nenda kawaambie kwamba utakuwa na kumbukumbu saa 10 inachezeka dimba pale kwa Mkapa. Kwa Mkapa pale wanaita Lupaso. Unajua maana ya Lupaso? Lupaso mwenyewe mzee Mkapa alizaliwa saa 10. Kwa hiyo tunavyoongea mambo haya, jamani tuwe makini. Umesikia unavyozungumza Simba Sports Club, kama hujui vizuri, nenda kasome kitabu cha Danieli. Umesikia? Ukaelezwa maana halisi ya Simba Sports Club. Unavyozungumza Simba Sports Club, ulimwengu wake unatikisika, nchi inatikisika, dunia inatikisika. Naomba niseme hivi, Simba Sports Club kwa jioni ya leo na kwa ulimwengu wa leo, nakwambia Simba Sports Club anaenda kummaliza mtu 4-0, 4-0, 4-0.
Bwana, mimi naitwa Kiba au Mandonga, hapa naita Mandonga. Unaona kwanza hii picha? Leo Simba tunachoma. Yaani anapigwa mtu tatu mapema. Mapema sana. Sina mengi. Leo tunashinda tatu. Unaona? Imeandikwaje hiyo? Visit Tanzania blaza hiyo. Leo lazima itapepea mapema tu.
E bana,
Tatu tu tunapiga leo.
tumekutana na Mandonga mtukazi hapa mtaani. Anajiita Mandonga mtukazi, na yeye anasema Simba inaenda kuibuka kidedea katika mchezo wa leo. Labda tueleze ni kipi ambacho kinampa jeuri mpaka aseme Simba itaibuka na ushindi kwa siku ya leo.
Kila mtu anajua hilo, Simba ni timu kubwa.
Simba tumecheza mechi 10 kwa Mkapa, tumepigwa mechi moja tu. Unatoa wapi jeuri ya kwamba Simba anafungwa leo?
Lakini kwenye mashindano ya klabu bingwa hamna timu ndogo blaza.
Rejea nani? Rejea rekodi. Rejea rekodi inasemaje ya Simba?